Mfano, mwanamke anapozungumza mbele ya mumewe akawa anamzungumzia mtu fulani, yani anamsifia mtu fulani kutokana na sifa alizokuwa nazo, anayazungumza haya mbele ya mume wake. Hii ni sababu ya mwanamke kumfanya mume wake wivu upande moja kwa moja. Au anazungumzia tabia za yule mtu, au qad tatahaddathu zawjatu an khatibiha sabiq, au mwanamke anaweza akamzungumzia mtu wake aliyepita, aliyemposa, hakumuoa lakini alimposa, ndoa ikaja ika nani, alafu ndoa haikufanyika. Sasa akawa anamsifia mbele ya nani? Mbele ya mume wake. Hal kadhalika anaweza akamzungumzia mume wake aliyetangulia, labda aliolewa akaja akaachika, au alikufa akaachwa ni mjane, baadaye akaja akaolewa tena na mume huyu wa sasa. Ikawa huyu mwanamke anazungumza, anamsifia huyo aliyemposa wa kwanza, ndoa haikufanyika, au aliyemuoa mara ya kwanza akaja akafa, au ambaye alimuoa alafu akamwacha. Kullu hadha yadfa'u zawja nahwa alghira daf'an, yote haya yanamfanya mume awe na wivu sana, yani wivu uje, yani upande maradufu.
Njema hali.